Naam, ni wakati mwingine nikukaribishe wewe mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Mpenja TV, tuendelee kuizungumza michezo kwa pamoja kwa nguvu kubwa kabisa ya Auto Medali. Hawa ni wauzaji na waagizaji wa magari kutokea nje kuja hapa nchini Tanzania kwa gharama nafuu na muda sahihi kabisa. Watafute kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii kama Auto Medali, mambo yaende sawa sawia. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ katika kurasa yangu ya Instagram. Nyuma ya kamera kutana na Bruno Kalolela, utampata hivyo kupitia kurasa yake ya Instagram. Leo tupo na shabiki na mwanachama wa Simba Sports kwa maarufu kama Kiwale. Huyu tunamfahamu kwa uzuri zaidi namna gani ambavyo anaifanyia haki chama lake la Simba Sports. Leo tumekutana naye hapa Mpenja TV tuzungumze mawili matatu. Tunafahamu Novemba 25 wanaenda kuminyana vikali dhidi ya ASEC Mimosas, mchezo wa ligi kuu klabu bingwa barani Afrika. Namna gani ambavyo wamejiandaa mashabiki wa Simba, mategemeo yao yapoje? Karibu tumsikie Kiwale ana yapi ya kutueleza hapa mwanzo hadi mwisho. Kiwale, uko poa?
Niko poa sana.
Mzima lakini
Namshukuru Sagodi amenibariki mpaka nimeweza kuamka leo.
majukumu yapoje?
Majukumu Mungu anasaidia, tunazidi kupambana nayo.
Kuna chama lako linazidi kung'aa sijui.
Chama tunaanza kurudi taratibu. Mdogo mdogo.
Nimesikia msharudi kwenye ufalme wenu sasa hivi.
Ufalme tunakaribia kurudisha ila bado. Bado tusiongee uongo kwamba tumerudi. Bado mashabiki wengine wamesinzia. Ya, na ndio maana nika nimetoa lai mwanzo kabisa nikasema twendeni kwa Mwamposa tukaombewe. Unajua ni kwa sababu gani?
Wewe ulienda lakini
Ya, nimeenda na kuna baadhi ya mashabiki wengine nimeweza kuwashawishi tumeenda kwa Mwamposa.
mlienda pamoja?
Tumeenda tumevaa jezi zetu mpaka kwa Mwamposa pale tukaombewa, tukakanyaga mafuta at least.
Ndio.
Ndio maana sasa hivi hata viongozi wanaitisha press, wanajaribu kutushauri si mashabiki. Ndio maana Mediali katoka hapa kenda Arusha. Hiyo yote kwa ajili ya kuwatengenezea mashabiki turudi katika hali yetu.
Ndio.
Umeona, unajua mashabiki wa Simba sasa hivi tuko kama sufuria iliyotoboka. Umeona, ukitia maji inafanyaje?
Inachuja.
Inachuja, mpaka utie unga ndio unaona maji mbona chini hayatoki. Lakini ukiacha hivyo hivyo unakuta moto umezima. Ndio mashabiki sasa hivi tulivyo. Sasa naona uongozi unajaribu kuanza kututengeneza na kutuvuta katika hali ya utulivu. Umeona, lakini ndio hivyo, natakiwa tutulie, tuombe Mungu. Simba yetu ndio hii, inabidi tukubaliane nayo sasa.
Mvumilie.
Tuvumilie, mengi yanatakiwa yavumilike. Unaambiwa unatakiwa uvumilie mabaya, mazuri, shida, raha, kila kitu natakiwa uvumilie.
Raha.
Kwa hiyo ndo tuko kwenye hali hiyo ya kuvumilia. Uvumilivu, kuna wengine uvumilivu hawana.
Ndio. Kipindi hiki kinaleta tafsiri gani zaidi hasa ukiangazia chama lako na wakati mbaya, ukiangalia wapinzani wako wanafanya vizuri, ni kipindi cha aina gani kwa upande wako?
Ni kipindi kigumu sana, ni kipindi ambacho hakielezeki. Unajua kwa sababu mpaka sasa hivi watani wetu wamefika mbali sana. Yaani ni mbali, wametuacha sisi gap kubwa sana. Mpaka tukisema tujikusanye tuende kuwafikia, lazima itatupa muda kidogo, kwa sababu kama sasa hivi ukifikiria kocha hatuna, tuna kocha magolikipa tunasema ndo kocha.
Ila si anakuja mwalimu
Mwalimu anakuja, lakini sasa hivi utakuja kuta sasa uwanjani kama tukicheza tarehe 25 hiyo, wachezaji wanaanza kudakadaka mipira. Unajua?
Kadena anawafundisha kudaka.
Sasa unafikiri kitakachotokea ni nini hapo? Ni kudakadaka mipira, maana yule kocha makipa. Sasa hapo ajitahidi tu wachezaji tusiwe, manake ufike uwanjani labda mabeki wanazuia wanaweka mikono mbele, lakini tuko tunaweka mikono nyuma. Umeona? Inaweza ikatokea vitu kama hivyo. Tuombe tu Mungu.
Lakini si ndio kipindi ambacho inabidi muwe na imani na chama lenu, dua ziwe nyingi kama ulivyoweza kusema hapo, hadi kwa Mwamposa mnaenda kwa ajili ya kuombea chama lenu lifanye vizuri. Iweje sasa unakuwa hauna mategemeo mazuri na mwalimu wenu ambaye sasa hivi amekaimu nafasi hiyo?
Imani zinatofautiana. Kuna imani tofauti tofauti. Mimi naweza nikasema naamini, lakini sio 100% kwamba tunaweza tukatoboa tukienda kucheza na ASEC Mimosas, kwa sababu ASEC Mimosas ni timu ambayo iko moto.
Asek.
Umeona? ASEC Mimosas, mimi naamini wale ni wachezaji ambao kila mmoja anatafuta nafasi kucheza katika kikosi chake. Umeona? Kuona sisi sasa tunajua kabisa kuna wachezaji wachache wanaweza kucheza katika nafasi zao. Sasa hicho ndio kitu ambacho kinaenda kutupa wakati mgumu kwenda kucheza na ASEC, kwa sababu nikija nikizungumzia ASEC kiundani zaidi ni klabu ambayo inazalisha wachezaji bora.
Ndio.
Tunakuja kuzungumzia kina Yao Kouassi, kina Aziz Ki, Pacome, au Ben Cram.
Pacome Zouzoua.
Umeona, hao wote ni wachezaji ambao ukisema huyu mchezaji wa design gani, unamuelezea haraka haraka mchezaji bora, mchezaji mzuri, anaweza kucheza, anaweza kufunga. Umeona? Sasa sisi tunaenda kucheza na wanakuja kucheza na kikosi ambacho unahesabia wachezaji ambao wanaweza kuscore katika goli. Sasa ufikia hapo kinachotokea ni nini hapo? Umeona? Ni kuomba Mungu tuseme matumaini hapo madogo sana, ni yani madogo sana.
Kwa matumaini hamna.
Tusifiche fiche. Yani uongozi nataka ukae ujue kwamba matumaini ni madogo kwa kipindi hiki, ili katika hizi siku chache tujue namna kitu gani tunaweza tukazuia. Lakini tukisema Simba yetu nzuri tunaweza tukatoboa, tunawadanganya.
Alafu kuna mashabiki wengine wanashindwa kuongea hivi vitu kwa sababu mimi naona watakuwa hawaipendi timu. Ukizungumza ukweli siku zote unaijenga timu katika iwe katika ubora wake. Lakini tukishindwa kusema ukweli ni wale mashabiki ambao tunaenda kuitengenezea timu yetu izidi kupotea.
Lakini Kiwale, kikosi ndo kile kile na Novemba 25 sio mbali. Kwa hiyo mnataka mkione nini zaidi katika kikosi chenu cha Simba?
Mashabiki wengi tuwajenge wachezaji wetu, tuwatengenezee saikolojia iwe, yani psychologically wakae sawa, wakae imara, wajue katika kuna kitu kinatokea. Kwa hiyo natakiwa kila mchezaji acheze jitihada sasa hivi. Yaani tunachoomba sasa hivi ni jitihada za wachezaji. Hakuna kitu chochote ambacho tunakitegemea sasa hivi. Na hakuna mtu yote ambaye tunamtegemea zaidi ya wachezaji tu. Yaani hakuna kitu kingine. Kwa hiyo si mashabiki wote kwa pamoja. Tusiende kusema kwamba si timu yetu iko vizuri sana. Yaani natakiwa wachezaji wajue kwamba timu yetu kwa sasa hivi haipo vizuri. Wao ndio waonyeshe jitihada zao wenyewe binafsi. Ya ili kututoa hapa kutupeleka sehemu nyingine.
Jukumu lao.
Jukumu lao, hakuna mtu mwingine yote tunamtegemea. Hatuwezi kumtegemea kocha, sio kocha yule ambaye tunaweza kusema kocha ambaye anaweza kutuvusha kwenda sehemu nyingine. Hatujawahi kumuona akifanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo imani yetu haiwezi kuwa kwa kocha. Yaani ni ngumu sana kusema tunamwamini kocha atafanya 1 2 3, hakuna. Tunawaamini wachezaji watafanya jitihada zao. Tuko katika kipindi cha kuwategemea wachezaji waonyeshe jitihada zao. Hakuna kitu kingine tunachokitegemea.
Kuna baadhi ya majina ya makocha ambao wanahusishwa, pengine labda mmoja wao ndo anaweza katua Msimbazi kwa upande wenu Simba Sports. Nimesikia kuna kocha wa Benchika, lakini pia Steven pamoja na aliyekuwa kocha wa klabu ya Young Africa Nasreddine Nabi, naye pengine labda anaweza katua Jangwani. Vipi kwa upande wenu wana Simba? Mpo tayari kweli?
Tuko tayari kumpokea kocha mzuri, lakini hatupo tayari kumpokea kocha yule ambaye tunajua anaweza akatufelisha. Najua kwa haraka haraka mimi nilikuwa namfikiria sana yule kocha wa ASEC Mimosas. So Benchika.
Huyu wa sasa hivi.
Yeah, wanamuita Julius Julie na I think yeah. Yule kocha ni mzuri sana sababu ni kocha ambaye anaweza kuzalisha vipaji. Tukiachana na huyo, tukimkosa huyo tumpate Benchika. Benchika ni kocha mzuri, ana CV nzuri. Yaani kila kadri zinavyozidi kwenda ni kocha ambaye anatoka chini kwenda juu. Kwa hiyo ni makocha ambao mimi naona makocha wawili tukiwapata kati yao mmoja. Sana sana tumwangalie Benchika, tukimpata huyo saa Simba itakuwa mbali sana. Anaweza kutuvusha pale kwa sababu Benchika ni yule ambaye anapenda mpira wa spidi, mpira chini, mpira mzuri na anapenda timu yake kila siku ishinde. Kwa hiyo ni kocha ambaye ndio tunamhitaji kwa kipindi hiki. Hatuhitaji Simba kupoteza mechi aina mchezo wa aina yoyote. Nataka kila mchezo tushinde. Tumepoteza ujue ni draw tena kwa bahati mbaya. Umeona, lakini kwa draw tena kwa bahati mbaya, yani labda dakika ya 90 limeingia goli la bahati mbaya.
Umepoteza? Unajua draw. Unaamini kwamba mwalimu akija ndio itakuwa suluhisho matatizo yote Msimbazi?
Ya, kwa sababu mwalimu akija atakuja na hali ya kuikuta Simba katika hali mbaya, na atakuja na kauli ya kuwaambia wachezaji jitihada zako ndo zitakuweka kwenye kikosi cha kwanza. Kwa kila mchezaji ataonyesha, kila mchezaji atatoa jasho la damu. Ndo yale yale tunaenda kuwapata kina Kibu 100 kwenye kikosi cha Simba. Ndo yale tunaenda kuwapata kina Kibu wengi kwenye kikosi cha Simba.
Mwalimu akifika.
Mwalimu akifika, kwa sababu wachezaji wote watakuwa wanajitoa, wanajituma, wanacheza pasi nzuri, kila mmoja anatamani kufunga kwenye goli. Kwa hiyo kila mmoja akitamani kufunga, lazima tushinde, kwa sababu kila mmoja atajua anatamani pointi 3 tuzipate katika timu yetu ya Simba Sport. Kwa hiyo hapo kocha akija atatupeleka sehemu tofauti kabisa. Mimi naamini hicho.
Hivi siku hizi za usoni mmekuwa na lawama nyingi sana kwa upande wa wachezaji wenu, mnasema kwamba hawajitumi uwanjani, hawaoneshi kile kitu ambacho mlikuwa mnakiona hapo awali. Vipi mwalimu akifika, unahisi watabadilika ama lawama zenu zitabaki pale pale kwamba mnahitaji mbadilishiwe baadhi ya wachezaji?
Mimi naamini Simba tuna wachezaji wazuri. Unajua kuna mashabiki wengine kuna uelewa wanakosa. Wachezaji hawajitumi ndio, lakini kipo kitu kinachofanya wasijitume. Sasa sisi ambao tuko nyuma mashabiki hatuelewi kwamba ni kitu gani kinaendelea pale. Laiti kama ingekuwa ni mashabiki nao wanakaa pamoja na wachezaji kuwauliza, tungefahamu ni kitu gani kinaendelea. Lakini mashabiki wengi hatujui nini kinaendelea pale, na ndio maana tunasema wachezaji hawajitumi. Unajua kwa nini mchezaji hajitumi? Je, mwanzo alikuwa hajitumi? Maana wachezaji wengi hawa tunaocheza nao sasa ni wale wale. Je, mwanzo walikuwa hawajitumi? Walikuwa wanajituma. Tulikuwa tunapata matokeo tupate, tulikuwa tunapata. Kwa nini sasa hivi ni hivi? Kwa sababu kipo kitu kitakuwa kinaendelea kwenye uongozi na wachezaji. Umeona? Yaani tofauti na hapo hakuna kitu chochote kinachoendelea. Lakini kama uongozi utakaa vizuri, utakaa chini na wachezaji, watakamilishia. Nilikuwa nataka niseme watakalimishia.
Wataongea nao.
Umeona?
Sawa.
Watawakamilishia. Umeona? Vigezo na vitu wanavyohitaji wachezaji wetu. Tuna wachezaji wazuri sana. Unajua mimi nakaaga namfikiria sana Onana.
Onana ni mchezaji mzuri sana. Sema watu wanashindwa kufikiria. Watu wanashindwa kumuona Onana yuko wapi. Onana anataka kocha wa kumwambia aache vitu vidogo vidogo vya kitoto vile. Akishaacha tu vile na akipata mwalimu wa kumfanyisha mazoezi kisawa sawa.
Unahisi Robertinho alikuwa afanyi?
Robertinho alikuwa afanye.
Alikuwa ampi vitu ambavyo anahitaji?
Yeah, of course. Mimi Robertinho nilishaongea muda mrefu sana, nilishasema hapa hatuna kocha. Watu wakawa wananipinga, oh, mnamtukana kocha. Kuna mmoja akaongea kabisa kauli ngumu. Oh, kocha sijui anataka acheze nani? Sijui nani anataka achezeshe nani? Juma aje kufanya nani wako? Lakini walikuwa hao ndo wale mashabiki ambao hawana upeo wa kuifikiria timu. Hawana upeo wa kuangalia timu inatakiwa ifike wapi. Lakini timu ikiwa na mashabiki wenye akili, tunazungumza ukweli, timu yetu ifanye vizuri. So tuzungumze ule uchawa, inakuwa sio vitu vizuri. Tusizungumze uchawa ili tupate mafanikio yetu si wenyewe binafsi. Tusizungumze uchawa ili tutegemee kupata chochote kwenye klabu ya Simba, si mashabiki. Kama unaipenda timu, usitegemee timu itakulipa kama shabiki. Tegemea kuilipa timu kwa mema yako unayoifanyia. Kwa sababu upendo wa timu ni ule upendo wa kuweza kuzungumza vitu vya msingi vya kujenga timu. So tunazungumza tu, yani tunasifia kitu ambacho sicho, kitu cha ovyo tunasifia. Kitu kibaya tunasifia.
Wenyewe kwenye shida lazima mseme hapa kuna shida.
Kuna shida. Unajua timu ya mpira wa miguu sio sawa na chama kama CCM na CAF. Ni vitu viwili tofauti. CCM lazima utakaa upande wako hata kama chama kinafanya tofauti lazima utasema yeye huku, lakini sisi huu ni mpira wa miguu. Ni mchezo ambao unaonekana, ni mchezo ambao unachezwa baada ya dakika 90 tupate matokeo.
Ni mkiumia mnasema.
Kwa hiyo sasa timu yetu ikifanya vibaya tuseme ukweli. Kiongozi akifanya vibaya tunamsema ukweli. Kwa sababu timu, labda nikuulize wewe mwandishi, klabu ya Simba ni ya mashabiki au ni ya bosi?
Ndio. Kwa shida. Sio wote.
Yaani atakao ujue hapo, ya mashabiki au mabosi?
Mimi najua mnategemeana bwana.
Hamna. Timu ni ya mashabiki. Kwa sababu gani? Mabosi wanakuja na wanapita.
Ila bila mpunga timu haiwezi kusimama.
Of course, lakini ni ya mashabiki. Unajua mpaka bosi anakuja kwenye timu kwa sababu gani? Mashabiki wameweza kuibeba timu yao, kuishabikia na kuifanya iwe bora. Umeona, kwa sababu mashabiki ni wale wanaopaza sauti ili mchezaji huyu hafai, mchezaji huyu anafaa. Unaweza ingekuwa sio hivyo, mabosi wangeenda kusajili hata watoto wao wakacheze pale.
Kiwale, msimu uliopita katika ligi kuu ya mabingwa Afrika mliishia hatua ya robo finali. Msimu huu mnarudi tena na mchezo wa kwanza dhidi ya ASEC Mimosas. Maneno yanazungumzwa, anasema kwa Simba hii na namna ambavyo inaendeleza uchezaji wake wakiwa uwanjani, siwaoni, yani watu wengi hawaoni nyinyi hata kama mkitoboa hatua ya makundi.
Ya matazamio ya watu wengi, hata mashabiki wa Simba wenyewe matazamio yetu ndio tunayaona hapo. Lakini ndio maana nikasema mwanzo, ni kitendo cha kukaa chini na kumuomba tu Mungu, timu yetu inaelekea wapi, na wachezaji wakijitahidi, tuwaombe tu wachezaji wajitahidi wao, wacheze kama wao sasa. Wasijue kama kuna bosi, sijui kuna nani, kuna uongozi, sijui kuna nini, wacheze kama wao, kazi yao sasa ile. Yaani wajiuze sasa wao kwenye michezo kama hiyo, ili tuombe kusogea mbele. Lakini mimi naamini msimu huu ni msimu mgumu sana. Klabu bingwa upande wetu msimu mgumu sana. Msimu
Malengo yako pale pale ama yashafutika?
malengo lazima yawe pale pale, ila kuyafikia ndo kuna kuwaga na mtihani mzito sana. Kuyafikia na kuna mtihani mzito. Mimi mwenyewe binafsi jana sikufichi, jana nilikuwa naangalia movie ya Jagwa.
Ndio.
Umeona, nilikuwa naangalia ile movie nikaona kipande watu wanapita kwenye maji. Umeona, ikabidi nikirekodi sasa pale. Maji, watu wamefika maji ya shingo, ikabidi nirekodi kile kipande afu nikakipost.
Inamaanisha nini?
Inamaanisha kwamba tuko katika hali mbaya, tunapita kwenye maji, maporomoko, maji yanavuma. Umeona, afu tunatakiwa tuvuke tuende ng'ambo. Sasa ndo tunapita pale.
Lolote inaweza likatokea.
Lolote linaweza kutokea. Sasa ndo yale sasa mashabiki inabidi tuungamane. Ndo kile kipande ujue nimefanya hivyo kwa sababu kile kipande kwa watu wamefungana miti mnyororo, ili mmoja akivutwa na maji asiweze kupotea, atakuwa bado anabembea mule mule, wenzia ambao wamekaza wazidi kusonga mbele. Na ndio nilikuwa nimemaanisha sana hiyo kwa sababu nimeangalia nikafikiria nikasema hii Simba yetu ndio tunapoelekea.
Ndio.
Lakini hivyo post tu kuna watu wakanukuu vibaya.
Wakaona vipi?
Wakanukuu wanasema wewe mbona kama unaizungumzia Simba vibaya? Kaambia hao ni maono yangu. Mimi ndo nimeona hivyo sababu Simba pale ni wachache ambao tunawategemea ili kuweza kutuvusha. Sio wote. Nikimaanisha Simba kuna wachezaji ambao wanacheza uwanjani dakika 90, kuna wachezaji ambao wako nje wanaangalia, kuna mashabiki, alafu kuna uongozi.
Wanasema wanapenda sana mnapopitia hali hii ya sasa hivi, wao ndo wanafurahi.
Ndio maana halisi ya utani. Ndio maana halisi ya utani.
Wanapenda kweli nyakati tunaopitia. Na ndio maana hata sisi kipindi wanapitia kipindi kigumu na sisi tulikuwa tunapenda. Kwa hiyo waache wafurahi. Hakuna namna, wafurahi, sisi tutahuzunika. Wakitualika kwenye furaha tutafurahi nao.
Hatimaye wamejumuishwa katika kinyang'anyiro cha timu tano bora ambazo zinaenda kuwania tuzo ya kuwa timu bora Afrika. Namna gani ambavyo unaitazama wapinzani wako Yanga Sports Club, ni tayari wameshakuwa juu yenu ama tuseme bado mna nafasi nyingine ya kujipambanua vizuri?
Hata tukijipambanua lazima tutaanza kwanza kuwa nyuma yao afu ndo sisi tufike mbele.
Kwa washawaacha kweli mbali kama wanavyosema.
Ya, wametuacha, uongo dhambi. Tusiongee uongo uongo, unafiki haufai. Yanga sasa hivi wana kikosi bora.
Yanga wamewaacha.
Yanga sasa hivi wako vizuri. Tukianza kwenye uongozi mpaka wachezaji. Wana wachezaji wazuri mpaka sijui niseme nini. Yaani wanavutia sasa hivi. Yaani sasa hivi Yanga wakisema wanauza kijiko kinauzika. Kijiko cha chai kile kiwekwe logo ya Yanga kinauzika.
Kwa nyinyi mnakerekwa sana mnavyoona mafanikio hivi.
Ya, tunakerekwa, hatufurahi sana. Tunakerekwa kwa kweli. Tunakerekwa kwa sababu hatupumui. Tukikaa huku bango. Tukikaa huku sio wamepewa, kuna mmoja niona kapost kasema fine ile sio wametozwa fine sio milioni 5, Simba milioni 1.
Ndio.
Kwa hiyo ndo wamerudi kule kule, wametufunga 5 kwa goli 1.
Ndio.
Yaani bado kuna vitu bado vinaendelea, yani tunaumia si wana Simba, lakini tunaomba tu uongozi waangalie namna tunavyoumia.
Unawaangaziaje watani wako baada ya kitambo kirefu na wao wapo katika michuano ya ligi kuu klabu bingwa barani Afrika, wanaianza safari yao ya makundi nao Novemba 24. Unawaona wakifika hatua gani na kwa namna ambavyo wanavyoyafanya michezo yao ya karibuni?
Kwa kuwatazamia huku kufika mbali, wanatakiwa wajitahidi. Sababu klabu bingwa huku sio kwa mchezo mchezo. Kila timu imejipanga. Kila timu iliyokopo huko ni timu ambayo tayari imejipata. Umeona, kwa hiyo wao wasije wakafikiria huku ni shirikisho, watafika finali. Huku wajikaze sana. Hata makundi wakikaa vibaya wanaweza wasitoboe.
Wao wanasema wao watafika pale ambapo nyinyi hamjawahi kupafika.
Ni ngumu sana, ni ngumu sana. Wajitahidi. Siwezi kusema hawezi kufika, ila wajitahidi, ni ngumu. Huku mambo ni mengi.
Wao wanaona
Huku figisu za kushinda ni nyingi. Kwa hiyo watakiwa waje watuulize sisi. Yaani wao waje kutuuliza sisi.
waje kuchukua mbinu.
Waje kuchukua mbinu, mmefikaje hapa mbele? Tuwaambie bwana hapo kuna 1 2 3. Tena tukiwaambia hapo tuone tayari maji ya shingo. Lakini hatuwezi kuwaambia hivi hivi kwa sababu watapita alafu wataanza kusema huko.
Wamesema wanaanza kukuonesha kama wao watafika, wataanza kumchapa Al Ahly ambaye nyinyi mmemshindwa.
Aha. Wanakuja kucheza na magiant Afrika. Kwa hiyo wasije wakafikiria na wao ni magiant Afrika. Bado hawajafika hiyo level. Japo wanajitahidi, wana kikosi bora, wana wachezaji wazuri, wana uongozi mzuri, ila ni kukaa na kuongea na wachezaji ambao wanacheza dakika 90 uwanjani. Ukiachana na hapo, iishe. Sasa wakizubaa tu kidogo tu, hamna kazi, tukaendelea pale.
Ahly. Sawa, lolote la kuambia watani wako?
Kuambia watani kwamba wasinene wakamara. Namaanisha wasiseme wakamaliza. Wabakize na ya baadaye, kwa sababu lolote linaweza likatokea.
Lolote linaweza likatokea.
Mara tunawapindua pap. Nakuta kwenye ligi huku tumewapita point 10.
Inawezekana kumbe.
Inawezekana? Nishaanza kwenda kwa Mwamposa. Linawezekana.
10 zile.
10.
Wanatangaza ubingwa.
Point 10 pap. Wanashangaa huku klabu bingwa tuko nusu finali.
Wao wameshuka.
Wao wameshuka, wametoka. Sasa hivi hamna cha kushuka. Ukitoka nyumbani. Ukitoka nyumbani. Mara pap wao nyumbani. Sasa sisi tunacheza huku na huku.
Wao wasiongee wakajimaliza sana.
Haya wasinene wakamara. Kauli Wadigo ndo anasema usinene ukamara. Kwa sababu sisi kama wana Simba tumeshaanza kwenda kwa Mwamposa. Ilo nataka wajue. Tushaanza kwenda kwa Mwamposa. Kama ni sufuria kutoboka tushatia unga sasa hivi.
Mmeziba matundu.
Maji hayatoki, matundu tumeziba. Kwa wanatakiwa wajue. Kwa Mwamposa tupo, tumetia unga, matundu tumeziba na tunaenda kushinda tarehe 25.
Moto upo pale pale.
Moto uko pale pale sasa hivi ni moto wa Mwamposa. Mwamposa akisema moto ndio huo naenda kuonyesha.
Sawa Kiwale, shukrani.
Nashukuru sana.
Bwana, huyo alikuwa ni Kiwale, shabiki na wanachama wa Simba Sports, ameyatoa ya kwake hapo, matumaini yake chama lake la Simba, namna gani ambavyo amejiandaa kuelekea mchezo wao kimataifa dhidi ya ASEC Mimosas Novemba 25 katika dimba la Benjamin Mkapa. Sisi ni Mpenja TV, tunaendelea kuizungumza michezo kwa nguvu kubwa kabisa ya KFI Security, mabingwa wa ulinzi na usalama hawa. Utawapata kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii, ukiwatafuta jambo linakuwa salama. Ulinzi wako binafsi majumbani na hata maofisini wanakuwekea jambo linaenda vyema kabisa. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Nyuma ya kamera kutana na Bruno Kalolela, utapata hivyo kupitia kurasa yake ya Instagram. Shukrani sana, mpaka wakati mwingine.
Oh, in! Wow.